Licha ya kulazimika kuwa nje ya darasa kwa mwaka mmoja kutokana na saratani iliyomlemaza misuli, mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 16 kutoka shule ya msingi ya Lugulu iliyoko eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, alifanikiwa kujizolea alama 396 kwenye mtihani wa KCPE mwaka huu. Hata hivyo, huenda mwanafunzi huyo sasa akapoteza nafasi yake ya kujiunga na shule ya sekondari ya Maranda kwani hana uwezo wa kulipia matibabu yake ya radiotherapy. Alpha Okoth ambaye ndoto yake ni kuwa daktari alipatikana kuwa na saratani aina ya burkitts lymphoma mwaka uliopita na kulazimika kuacha shule ili kutafuta matibabu. Ila hali ngumu ya maisha inasababisha kudidimia kwa ndoto yake ya kupona na kuafikia malengo yake maishani.
Kaenda Kakamega wakapiga picha ya MRI, ndio walipata ugonjwa kwa uti wa mgongo, nyama ilikuwa imefura ndani. Tukapelekwa Eldoret. Eldoret nikalazwa mwezi wa 7 tarehe 20. Nilikaa huko, nilichukua muda, nikaenda mpaka Aga Khan. Hiyo nyama walivyopima wakapata ni kansa, wanaita burkitt's lymphoma. Kulingana na ukosefu wa pesa, naona mwili wa mtoto si mzuri, lakini anafaa aende shuleni. Sasa nilikuwa naomba tu serikali waweze kunisaidia ili huyu mtoto apate matibabu kabla ya Januari, ili mtoto aweze pia yeye kuingia shuleni na wenzake pamoja.
Ni mtoto mwerevu ambaye tulitarajia afanye makuu, lakini kulingana na magonjwa ambayo yalimkumba ndipo ilimfanya akosa kupata yale marks ambayo amesema alitaka apate 400 and above. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa maana penye ametufikishia tumeshukuru. Kupata hii alama 394 na sita ni nzuri sana, kwa maana ni kijana ambaye hakukanyaga darasani mwaka huu wote. Serikali iweze kujitokeza ipate kusaidia huyu kijana